Ayuha nasu ibadallah, masahaba walikuwa wakimpenda Mtume alayhi salatu wassalam mapenzi ya juu kabisa. Mapenzi yao hayakuwa ni mapenzi ya kudai, mapenzi ya uongo, yalikuwa ni mapenzi ya dhati. Mpaka anataja al-Imam Al-Qadhi Iyad katika Ash-Shifa fi bayani huquqi al-Mustafa kwamba aliulizwa Ali radhiyallahu ta'ala anhu, kaifa kana hubbukum li rasulillah, mapenzi yenu kumpenda rasul yalikuwaje ewe Ali? Anaulizwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, kaifa kana hubbukum li rasulillah, mapenzi yenu kumpenda rasuli yalikuwaje? Akasema Ali, kana wallahi ahabba ilaina min amwalina wa abaina wa ummahatina wa auladina wa min alma'i albarid ala adh-dhama. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapendeza zaidi kwetu sisi kuliko tunavyozipenda mali zetu, kuliko tunavyowapenda wazazi wetu wa kike na wa kiume, kuliko tunavyowapenda watoto wetu, bali tulikuwa tukimpenda zaidi kuliko maji ya baridi wakati wa kiu kali. Hivi ndivyo walivyokuwa asahaba. Na mapenzi haya si ya maneno tu, bali yalikuwa ni mapenzi ya kimatendo.